Mungu ameweka mtambo kwenye kinywa. Una mtambo fulani kwenye kinywa. Huo mtambo unakusaidia kuweza kujua hii ni pilipili, kujua hii ni sukari, kujua hii ni limao na kadhalika na kadhalika. Yaani kuna kamtambo fulani kamewekwa hapa. Hivyo Mungu ameweka mtambo vile vile kwenye macho, unajua rangi blue, njano, nyeusi, nyekundu. Kuna mtambo ambao Mungu ameweka mwenyewe. Kila mwanadamu amewekewa hiyo mitambo, na kwenye pua kuna mtambo, unaweza kujua ni pilau au maharage yameungua. Unaona, katika pua kuna mtambo huo. Unaona bwana. Kwa ule mtambo ule unakusaidia, hiyo mitambo inakusaidia. Sasa katika roho ya mtu, ndani ya roho ya mtu au ndani ya moyo, maana moyo na roho katika Biblia vinatumika kwa kubadilishana. Wanasema interchangeably, inabadilishana hivi. Yani sometime inasema roho, sometime inasema moyo. Lakini ndani ya roho ya mtu kuna mtambo fulani hivi, kuna kamtambo hivi ambako Mungu amekaweka katika kila roho ya mwanadamu. Na hako kamtambo kanaitwa dhamira au dhamiri. Dhamiri ya mtu ndio inamsaidia kujua hili jambo ni sawa au jambo hili sio sawa, jambo hili ni zuri au jambo hili ni la hovyo. Unisikilize vizuri. Kuna kamtambo katika roho ya mwanadamu. Dhamiri ya mwanadamu ni kitu cha ajabu sana. Sasa mwanadamu unaweza ukajifaragua na ukatumia nafasi yako, pengine ni mheshimiwa au ni tajiri au ni mrembo au hivi au vile, ukatumia jinsi ulivyo kudanganya watu wengine. Unaweza ukawadanganya watu katika mambo mengi tu katika hii dunia, na hata wakakuamini wakakufuata. Kwani hujasoma katika Biblia? Hata malaika Lusiferi kule mbinguni alidanganya malaika wengine, akawadanganya, wakachagua kumwasi Mwenyezi Mungu, wakaamua kujiunga na hiyo Lusiferi, na baadaye wakapigwa teke, wakatupiliwa mbali kutoka mbinguni, wakajikuta sehemu ambayo sio sehemu sahihi. Sasa nazungumza kitu gani? Unaweza ukawadanganya watu wote, lakini kuna watatu hawa huwezi ukawadanganya. Na nimeongea mara nyingi kule katika klipu zangu zingine, nikasema huwezi ukamdanganya Mungu, huwezi ukamdanganya shetani, na huwezi ukajidanganya mwenyewe. Kwenye moyo wako, kwenye roho yako, katika dhamiri yako huwezi ukajidanganya. Unaweza ukasema mbele ya hakimu au jaji ukasema mimi sijaua, kinywa kikazungumza sijaua, lakini ndani ya roho yako, katika dhamiri yako, unajua kabisa wewe uliua yule mtu. Unaweza ukatudanganya ukasema jamani, mimi sijaiba kura, sijaiba kura, nimeshinda kiushindi, kaushindi ka ukweli. Ukatudanganya tu, ukatudanganya kama ni udiwani au ni ubunge au urais, ukatudanganya tukakuamini. Lakini wewe mwenyewe katika dhamiri yako, huwezi kujidanganya. Huwezi ukajidanganya mwenyewe katika dhamiri ya kwako. Na Mwenyezi Mungu atakapokuja katika ile siku ya mwisho, atakuwa anasikilizia kwenye dhamiri. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia kwa sura ya nje, wanaangalia outside tu, wanaangalia nje nje. Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia katika roho, anaangalia katika moyo, anaangalia dhamiri yako inasemaje. Maana dhamiri ni sauti ya roho yako. Dhamiri yako inatoa sauti kila wakati. Yaani hivi ninavyozungumza, kwa mfano, kama uliiba kura, dhamiri yako yani inatoa sauti hivi, inatoa sauti, dhamiri inasema. Na Mwenyezi Mungu anasikia ile sauti ya dhamiri yako. Na sio tu Mwenyezi Mungu, hata wewe mwenyewe unasikia sauti ya dhamiri yako. Kwani wewe hujui hayo mambo? Kwani hujui wewe, hujui mambo yalivyoenda, umejisahaulisha. Na si tu Mwenyezi Mungu, hata shetani anajua, huwezi kumdanganya. Kwanza alikuona wakati unafanya ya hovyo. Ndio maana unaweza ukaiba hela serikalini huku ukajifanya uko salama, lakini dhamiri yako inajua umetuibia. Unaweza kuwa umejenga nyumba, unazo nyingi sawa, lakini umejengaje? Inawezekana uliiba hela za yatima, za wajane, za misaada, madawa ya ukimwi yale, wewe ukayakomba tu yale, ukajenga nyumba. Ukajenga nyumba. Umejenga nyumba kwa sababu gani? Unaendesha gari sawa, gari nzuri.
Ulipata wapi hela zile? Sawa, unavaa unapendezaga mjini, tunakuona uko smart, unapendezaga hivi. Tueleze vizuri basi, dhamiri yako inasemaje? Nasema hivi, unaweza ukadanganya watu wote, lakini dhamiri yako huwezi ukadanganya. Dhamiri yako ni sauti ya roho yako, na ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaisikiliza. Uko salama hapo? Naitwa Mzee Fuma, choka zangu kama hiyo. Kama unabarikiwa niandikie basi. Pepe yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Akaya.